Marehemu mbunge wa Matungu Justus Murunga aliipa masuala ya elimu kipaumbele, na kabla ya kifo chake alikuwa ameidhinisha ujenzi wa chuo cha udaktari eneo hili, taasisi ya kiufundi na kuanzishwa na kuboreshwa kwa shule kadhaa. Ni kwa misingi hii ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Matungu Athman Wangara, anayenuia kuwania kiti hiki cha ubunge katika uchaguzi mdogo ujao, anasema ataendeleza manifesto na maono ya marehemu.
Mimi kazi yangu kama mbunge wa Matungu is already cut out. Na sitasimama hapa jua likiwaka nianze kuwadanganya kwamba niko na manifesto yangu hapa ambayo naenda kuimplement, kwa sababu mwaka ambao umebaki ni mwaka mmoja tu na nusu. Na ninajua taratibu za serikali, tangu uanzishe project yako mpya iende kwa cabinet iwe approved, ndio pesa ziwe disbursed. Hiyo ni 2022 2023. Kazi ambayo niko na uhakika mkinipeleka bunge naenda kutekeleza kwa kipindi hiki ni kukamilisha kazi ya Mheshimiwa Murunga alikuwa ameniachia.
Kwenye hafla ya kuzindua rasmi kampeni za Wangara kama mgombea wa kibinafsi wa kiti hiki cha ubunge, waliohudhuria walimtaja kama mtu mkakamavu aliye na tajriba ya uongozi na atakayeletea maendeleo, huku akiahidi kuendeleza kampeni kabambe.
And I believe in your managerial skills. Mimi najua ya kwamba wewe ukiwa hapa kwa watu wa Matungu, watu wa Matungu wako safe. Na Mheshimiwa Asman, mimi nataka kuhakikishia nikiwa hapa kama CEO wa Atemba, nataka kusema ya kwamba tutatembea na ndugu yetu Asman.
Sisi tuliangalia kwa mambo mengi, ndipo tukampendekeza Bwana Wangara, kwa sababu alipoingia kwa ofisi Mheshimiwa Murunga akasema, akamwambia nina tatizo la basari. Mheshimiwa Wangara alifanya mabadiliko na hakika wako hapa wanashuhudia, alifanya mabadiliko makubwa sana kwa mambo ya basari. Kwa hali hiyo tuliangalia sababu shida ya mwana wa Matungu ni masomo. Murunga ameshika masomo na tukapata Wangara ana mapango mizuri wa kuendeleza masomo. Tukasema akishikamana na Murunga ataendeleza. Kwa sasa Murunga ametoka na amebaki ni Wangara.
Tutaenda mashinani, tutamwombea kura ili atuongoze, kwa sababu kuna akili ndani ya kichwa chake, si ndio?
Uchaguzi mdogo wa Matungu umeratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu, Wangara akiwarai wakazi na wagombea wenza kudumisha amani wakati huu wa kampeni.
Tusiangalie yule amevaa koti, tusiangalie amevaa viatu mzuri, tusiangalie ameleta pesa, lakini chagueni kiongozi ambaye ataenda kuleta mabadiliko ya maana hapa Matungu. Naomba tuwe macho, tufanye uamuzi wa busara, tushikamane na watu wetu, na naomba wenzangu wote ambao wamesimama kiti cha ubunge cha Matungu, tafadhali tusitukanane, tuheshimiane na tupatie opportunity watu wa Matungu kuchagua mtu ambaye wanataka. Matungu haina mipaka.
Kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti Kakamega, nikiarifu, naitwa Jessica Joy Anyanji.